Sawa. Yes, of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Mzaramo. Bwana Mzaramo, leo umeuaga uwanja wa Mkapa. Kwa Mkapa toki mtu rasmi umemkabidhi mtani aendelee kumaliza sherehe zake za ubingwa.
Yeye alishamaliza hapa, mimi ndo nimemalizia. Yes, kashaondoka tayari. Baada ya yeye kutoka, mimi ndo nimemalizia. Mimi ndo mwenye uwanja wangu. Si nikisema kwa Mkapa anacheza?
Anacheza hapa na Mkapa, anacheza na Mtibwa. Na Mtibwa karudisha hapa.
Karudisha hapa. Basi sawa, aendelee. Lakini mimi ndo mwenye Mkapa wangu, hamna mtu asojua. Kwa Mkapa ukisikia jina la kwa Mkapa, kwa Mkapa ni yangu mimi, sio ya wao.
Wawa amempa mkono wa kwaheri. Kuna watu wanasema ni kama mnaivunja timu, mnatengeneza timu. Wao wanasema walitengeneza timu kwa miaka 4. Je, mtavumilia nyinyi kutengeneza timu kwa muda huo?
Miaka 4 hiyo itakuwa. Kwa hiyo wao awe na miaka 8 Simba au 9, haiwezekani. Umeona? Timu yetu nzuri, na ili ujenge vizuri lazima ubomoe. Sasa tunahitaji kujenga vizuri, ndio tunabomoa hivi unavyoona. Tunabomoa, na huwezi kujenga kabla hujabomoa. Tunabomoa, kwa hiyo tunabomoa, tunajenga. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula. Vitu viko kimya kimya, lakini vikija kufufuka basi wale wengine wakulia na kusaga meno, utaona watalia na kusaga meno.
Kuna watu wanasema mnavunja timu yenu kwa kuitizama ubora wa Yanga, ni kweli?
Hapana, hapana. Sisi mipango ipo, tunajua tumetelezea wapi. Kwa hiyo kule tulipotelezea ndo tunapajenga. Ndio maana unaona baadhi ya wachezaji wanaojaribiwa wanafanya kazi kubwa kabisa ambayo watu wote wanashangaa leo imekuwaje. Unamuona Banda sasa hivi anapoteleza, anateleza kama bamia, unaona kabisa. Lakini ukimwangalia Sakho mechi ya ngapi leo, kila siku ana barakota kunyavu. Sasa ina maana wale ambao waliokuwa wao wanawaona wa kawaida sasa ndo wamewasha moto, yani washano wa panga lao kwa ajili ya kuchinja kila anayokuja. Yani ukimpata mchezaji kila mechi anafunga, kila mechi ana assist na kufunga, basi tegemea makubwa kwake. Kwa hiyo ndio tunaona sisi, unamuona Banda ana assist na kufunga, na Sakho ana assist na kufunga. Kwa hiyo tunategemea makubwa kwao. Unaona mechi zote sasa hivi hawa waliopewa wana jitihada, yani wanaopangwa wanajitihada na mpira, kwa sababu baadhi ya wengi walikuwa wako benchi, sasa wawe na nani wanaonyesha kiwango chao. Unaona kama je Matola angeanza hivi saa hizi tuko mbali. Unaona afungwi mtu moja bila hapa, na soka inasambaa sana. Unaona biriani inapigwa ya kutosha, kila mtu anaangalia, wanaona sema muangalie Beno Kakolanya, kipa ambayo watu walikuwa wanamuona wa kawaida na wengine wanadiriki kusema Beno hatuache, lakini leo hii ukimuuliza mwana Simba yoyote atakwambia we, atakuona una akili umwambie Beno aachwe. Kazi inafanywa kubwa kwa wachezaji wasiopata nafasi. Kwa hiyo hii ndio tunajenga timu. Kwa hiyo tunawanyongeza ambao watakaokuja, lakini tukijiimarisha tuna rasilimali tayari ya wachezaji ambao wapo. Tukienda kwenye sehemu kucheza watatupa matokeo mazuri.
Umemwona pacha wa Mayele Kambole?
Mchezaji mwenye miaka 40 huko kote alipokuwa, labda uniambie amevunja mkataba au amemkuta anagalauka mtaani wamembeba. Ina maana hawajavunja mkataba, wanasemaga wanavunja mkataba. Wamemtoa mchezaji mwenye miaka 36, sawa sawa, wamemuingiza mchezaji mwenye miaka 42. Sasa sijui ataweza kupambana na vijana, kupambana na beki kama Inonga ambayo Mayele akishika mpira akimuona Inonga anakuja anauacha. Sasa yeye sijui ataweza. Kwa hiyo ndio tunaje, hatuna wasiwasi juu ya hilo. Tunajuaga tu siku zote wao wakija kusajili. Wewe si unakumbuka walisajili tena Zé Papa Moringa Falcao, unamleta mtu kilo 800 kujisemea ndugu yao yule. Hey, ina maana wanaoleta sisi wa kawaida hao wazee na waje, lakini sisi mpira wetu wa vijana unaangalia Sakho, unamwangalia Banda, yani unakaa kila anayokuja balaa. Tuna mchezaji ambaye ana experience ya kutosha, aliwahi kuwakusanya hao karibuni wachezaji 6 7, anawarudia tena upya mpaka anamfikia goalkeeper. Unaona kabisa kasi aliyokuwa nayo akiwa karibu na box, tulimkosa striker kama yule. Umeona Moses Phiri, yani mchezaji ambaye beki uko pale wewe anakupita, tulimkosa kwa muda mrefu. Sasa tumepata mtu yule, kwa hiyo tunatarajia makubwa. Wote unatamani leo Simba Day iwe kesho kutwa, watu tuone vile vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo tunashukuru sisi, tunategemea wiki ijayo basi waanze kutambulisha wachezaji, viongozi watambulishe wachezaji wapya, uone wapi panavyovuja ili tuweze kuziba.
Kumezuka na mjadala, kuna watu wanasema Yannick Bangala ndo mchezaji bora NBC. Unaungana nao Mzaramo?
Alichokifanya kiko wapi? Alichokifanya kiko wapi? Maana ukijui hata alichokifanya. Umemuona Keita nani Kanuti anavyofanya kazi. Kanuti kafanya kazi kubwa kubwa sana. Sasa nani, ina maana mtu anayosema hivyo na aseme, lakini muono wangu mimi hawezi kuwa yeye.
Aucho
Huyo ndo kabisa.
Huyo ndo kabisa kabisa hamna alichokifanya.
Bwana MZARAMO anasema wanataka kukufundisheni kushangilia. Unategemea watakuwa na basi la aina gani hivi mbwembwe? Hebu wanasema vuta picha kama ndo wanashuka pale airport washatoka kumuua Mbeya City.
Yani mimi ninachojua mimi hatujawahi kujifunza kwa utopolo, sie? Lakini utopolo anajifunza kwetu mengi tu, mifano ipo na nyie mnajua. Yani utopolo anajifunza kwetu, sio sisi tukajifunze kwa utopolo. Ukimwona anafanya basi kaiga. Umeona, ukimwona anafanya basi kaiga. Hayo yote utayaona kwamba sisi tulishayafanya hapo awali, alafu wao wanaiga. Kwa hiyo vitu vyote unaona. Hiyo Simba Day umeiona sasa hivi wao wanakuambia mwananchi, lakini ukiangalia ndio ile ile kutambulisha wachezaji nini na nini. Unajua wanajifanya wajanja kama siafu. Unajua siafu ujanja wake nini? Akikupanda mguuni umuoni, lakini akifika kwenye ashua unasikia tu yala. Sasa huu ndio ujanja. Kwa hiyo sisi tuwaache tuna ujanja wao kama siafu. Sisi tunafanya yetu, kama wanataka watufundishe wao wajifundishe wenyewe. Unaona kila kwenye sehemu tunawazidi. Unaona Simba huyu amefanya vibaya hivi, lakini tumekwenda kwenye ile nani zaidi walivyoanza, uliwasikia kabisa kwamba wao sie balaa hawatuwezi hawa. Baadaye umeona tumewaangusha kama kutila mnazi. Sisi siku zote hatuwezi kufungwa na madunduka. Sie tuwaache tu. MZARAMO anasema kobwina umoto midevu yokwaka. Wanapuliza moto huku ndevu wanaungua, waache wapulize. Tuna hakika kabisa msimu ujao watajuta.
Asante MZARAMO.
Asante.